Mpendwa mtazamaji, ni siku ya Alhamisi. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 44 aya ya 18 hadi ya 21 na baadaye aya ya 23 hadi ya 29 na ile sura ya 45 aya ya kwanza hadi ya 5. Injili tunaipata kutoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 10 aya ya 7 hadi ya 15. Nitaisoma Injili. Yesu aliwaambia mitume wake, katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mshipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtenda kazi astahili posho lake. Na mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapotoka. Nanyi mkiingia katika nyumba isalimuni, na nyumba ile ikistahili amani yenu na ifikirie, la kwamba haistahili amani yenu na iwarudie ninyi. Na mtu asipowakaribisha wala kuyasikiliza maneno yenu, mtokapo katika nyumba ile au mji ule, kung'uteni mavumbi ya miguuni mwenu. Amin nawaambia, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma na Gomora kustahimili adhabu ya siku ya hukumu kuliko mji ule. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, tunaendelea na shule ambayo inapatikana katika kitabu cha Mwanzo, shule ya maisha ya Yusufu na ndugu zake. Yusufu ambaye amekuwa waziri mkuu baada ya kupita katika mapito makubwa makubwa sana ya kuuzwa kwa ndugu zake. Ndugu zake wamefika Misri, hawakumtambua, na yeye akaamua kumfunga Simeoni gerezani, akawarudisha wale wengine kwamba waende mpaka nyumbani kwao, kwa sababu walisema baba yao Yakobo yu mzima. Sharti ni kwamba watakavyokuja, watakavyorudi mara ya pili kuja kununua chakula, waje na mdogo wao ambaye alikuwa anaitwa Benjamin. Walipofika Misri, Yusufu aliwapokea, ingawa alionyesha upendeleo kwa Benjamin. Walipokuwa wanarudi, Yusufu aliwaagiza maafisa wake waweke kikombe chake cha dhahabu anachokitumia katika mzigo wa Benjamin. Na njiani, wakiwa njiani wanarudi, wamechukua chakula, wamenunua chakula, maafisa na askari wakaja kwamba ninyi ambao mmekuja kuja kununua chakula, yaani wale ndugu zake Yusufu, mmoja ameiba kikombe, ameiba vyombo vya kiongozi wao ambaye ni Yusufu. Na ikaonekana kwamba ule mzigo, vile vyombo vilikuwa katika mzigo wa Benjamin. Hivyo wakarudishwa nyumbani tena kwa Yusufu, na Yusufu akaamuru kwamba Benjamin lazima abaki afungwe. Katika habari hizo, Yuda anasimama mbele ya huyu Yusufu, hawajajitambulisha bado, anasimama kuweza kumtetea huyu bwana mdogo Benjamin asifungwe. Na usisahau kwamba Yuda yeye ndio aliyekuwa kiongozi wa kupanga mipango ya kuweza kumuuza Yusufu mwanzoni kabisa katika ile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 37. Yeye ndio aliyesimama akapanga mipango hiyo kwamba tuweze kumuuza kwa vipande 20 vya fedha.
Baadaye amekuja kuingia huruma katika habari ya mdogo wao kwamba Benjamin asije akauzwa, anasimama kuweza kumtetea. Anatoa hotuba ndefu sana akizungumza kwamba ulituomba ukatuuliza maswali, baba yenu yu mzima, tukakwambia yu mzima, na baadaye ukatuambia kwamba tuje na huyu mdogo wetu. Anatoa hotuba hii kwamba nisiporudi na huyu bwana mdogo baba yangu atakufa. Yuda akaamua kujitoa muhanga yeye mbele ya ndugu zake wote, akasema naomba umwachilie huyu mdogo wangu arudi nyumbani, nifanye mimi niweze kuwa mtumwa, nifungwe badala ya huyu mdogo wangu. Yuda anatoa maisha yake kwa ajili ya Benjamini. Yalikuwa ni mabadiliko makubwa sana ndani ya mioyo yao, kwamba miaka 22 iliyopita hawakuweza kumjali Yusufu, lakini kwa kuhofu kifo cha baba yao Yakobo, Yuda anaamua kujitoa muhanga. Ulikuwa ni upendo wa namna ya ajabu sana. Kuna mambo ambayo tunayojifunza hapa kupitia Yuda, kwamba katika Mwanzo sura ya 37 aya ya 26 mpaka ya 27 hawakuweza kutoa maisha yao kwa ajili ya ndugu yao ambaye alikuwa amependelewa. Na baadaye pia kupitia upendo huu huu ambao Yuda anautoa kwa ajili ya Benjamin, kwamba afadhali mimi nifungwe alafu huyu hapa aweze kuachiliwa, ndio Yesu anakuja kutoa kwamba hakuna upendo mkubwa kama huu wa mtu kutoa maisha yake kwa ajili ya ndugu zake. Mathayo sura ya 20 aya 28. Yesu anakuja kufanya kile kile ambacho Yuda alikuwa amekifanya. Tunajifunza mambo gani mengine hapa? Tunajifunza pia kwamba hadi katika Agano la Kale baadhi ya watumishi wa Mwenyezi Mungu waliweza kujitoa maisha yao kwa ajili ya watu wengine. Musa mfano alikuwa tayari kuhatarisha maisha yake, alitoa maisha yake kwa ajili ya wokovu wa wana wa Israeli, Kutoka sura ya 32 aya 31 mpaka 32. Vile vile pia Paulo alitoa maisha yake kwa ajili ya taifa lake, kwa ajili ya Wakristo, Warumi sura ya 9 aya ya kwanza mpaka ya 4. Esther katika ile Agano la Kale alihatarisha maisha yake ili kuweza kuwaokoa watu wake, taifa la Israeli. Tunaipata katika kitabu kile cha Esther sura ya 4 aya ya 11 na sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 3. Kwa hiyo ni upendo wa sadaka. Kupitia sura hii ya Yuda kujitoa sadaka inaonyesha kwamba hawa ndugu zake Yusufu walibadilika. Hawakutaka kuweza kumwacha Benjamini aweze kuwa sadaka, aweze kufungwa. Waliamua kujitoa maisha yao yote kwa ajili ya kuweza kumwokoa huyu mdogo wao. Ingawa mwanzoni hawakuwa katika maisha hayo, baadaye walibadilika. Na hii inatufundisha kwamba tunaweza kuanza vibaya katika safari ya maisha yetu, lakini mwishoni tukaja tukamaliza vizuri. Baada ya maneno hayo ya Yuda kuweza kujitoa sadaka kwa ajili ya Benjamini, ndipo alipofika hatua sasa huyu Yusufu akashindwa kujizuia. Na neno linasema kwamba Yusufu hakuweza kujizuia mbele ya hao waliosimama karibu naye. Akapiga kelele na akasema, muondoeni kila mtu mbele yangu. Wala hakusimama mtu mwingine pamoja naye. Yusufu akajitambulisha kwa ndugu zake, akapaza sauti yake akalia, nao Wamisri wakasikia, watu wa nyumba ya Farao nao wakasikia. Yusufu anapojitambulisha mbele ya ndugu zake akasema, mimi ndimi Yusufu. Alijitambulisha kwa lugha ile ya kwao. Anasema, baba yangu yu hai bado? Ndugu zake hawakuweza kujibu, walibaki na butwa, kwa sababu katika akili zao, katika mioyo yao walishamuua kwamba huyu amekufa. Waliingiwa na hofu. Akawaambia ndugu zake, nikaribieni. Kwa nini alisema nikaribieni? Walirudi nyuma, walirudi nyuma. Na utakuja kuona pia hadi katika Injili zote tatu zinazungumza kwamba Yesu Kristo alipokuwa pale Getsemane, wale maadui walipotaka kuja kumkamata walirudi nyuma. Maana yake nini? Nguvu ya kimungu aliyokuwa nayo Yusufu, ndugu zake wasingeweza kustahimili kwa sababu walikuwa ni wadhambi. Walirudi nyuma, hatuwezi kumkaribia huyu ambaye yeye ni mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. Akawaambia, nikaribieni. Akawakaribia, akawakumbatia. Akasema, mimi ni Yusufu ndugu yenu. Angalia, anaongeza neno jingine, Anasema tayari hata kama mlifanya mabaya kwangu, ninyi ni ndugu. Tutajifunza mambo makubwa sana kwa ajili ya Yusufu, moyo aliyokuwa nao wa kuweza kujitambulisha mbele ya ndugu zake. Anawaambia hawa ndugu zake waovu wamkaribie. Mara nyingi katika maisha yetu, wale wabaya wote waliotufanyia vitu vibaya, hata kuweza kutaka kuweza kutuua, kutufanyia dhuluma, tunajitenga, tunakuwa mbali nao. Nafuta namba za simu, na hama na mtaa, ninaondoka sehemu, naenda mbali zaidi, nisiwe karibu na huyo mtu. Lakini huyu Yusufu anawakaribia, anawaambia nikaribieni ndugu zangu. Na baadaye hawa waliomfanyia mabaya anawaita ndugu. Upendo wa ajabu sana. Bado anawaita ndugu. Tungekuwa wengine tungewapatia majina ya ajabu. Anasema ndugu zangu. Anasema kwamba jambo hili ambalo ninyi mmelifanya lisiwahuzunishe. Je, uko tayari yule aliyekufanyia mabaya, amekuumiza, amekufanyia dhuluma, ameua ndugu yako, alikuwa na mpango kuweza kukuangamiza, uko tayari kuweza kumuita ndugu yako? Yusufu ni mwalimu na ameandikwa katika Biblia kutufundisha sisi tunaoishi katika nyakati hizi. Haijalishi utapita katika kipindi kigumu cha mazingira ya ajabu, huyo bado ambaye amekufanyia mabaya mwite ndugu yako. Ilikuwa ni historia alikufanyia hayo, lakini kwa sasa amebadilika, mwite ndugu yako. Hata kama itakuwa ni ngumu kuja kumtazama, mwite ndugu yako, mkaribie, mwite kama ni ndugu, usimpatie jina baya lolote lile. Baadaye anatoa sasa simulizi la maisha yote aliyokuwa nayo. Anasema msihuzunike katika nafsi zenu kwa sababu mliniuza, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya ndugu zangu. Ni mambo ya ajabu ya kusikitisha sana kwamba Mungu alimpeleka mbele yao ili aweze kuhifadhi maisha ya watu. Kuna simulizi chache hapa vile Mungu anavyofanya kazi na watu wake. Mungu anafanya kazi pamoja na watu wema. Warumi sura ya 8 aya 28, kwamba kipindi ambacho familia ya Yakobo ilikuwa imevurugwa, alipokuwa amechukiwa na ndugu zake, Mungu alikuwa anaandaa mazingira ya kumpeleka mbele Yusufu aje aandae maisha, aje aokoe maisha ya watu wake. Ndugu zake walipoweza kumuuza na kumtupa kwenye ile shimo, Mungu alikuwa anaandaa mazingira hayo. Na wataalamu wa maandiko matakatifu wanasema hivi, kama ndugu zake Yusufu wasingeweza kumuuza Yusufu kuwa mtumwa, Yusufu asingeenda Misri. Na kama Yusufu asingeenda Misri, asingeweza kuuzwa kwa Potifa. Na kama Yusufu asingeweza kuuzwa kwa Potifa, mkewe Potifa asingeweza kumshtaki kwa masingizio ya uongo kwamba Yusufu ni mbakaji. Na kama mke wa Potifa asingeweza kumsingizia Yusufu kwa kesi ya ubakaji, asingeweza kwenda gerezani. Na kule gerezani akakutana na wale watumishi wawili ambao mmoja alikuwa ni mtengeneza mikate katika jumba la Farao na mwingine alikuwa anamshikia kikombe Farao katika sherehe zake. Na kama Yusufu asingeweza kukutana na hawa waokaji wa mikate na huyu mshika vikombe kwa Farao, asingeweza kutafasiri ndoto yao. Na kama Yusufu akiwa kule gerezani asingeweza kutenda mema kuweza kutafasiri zile ndoto, asingeweza kutafasiri ndoto pia ya Farao katika mazingira ambayo ni makubwa. Na hapa jifunze kutenda wema hadi katika mazingira mabaya. Na kama Yusufu asingeweza kutafasiri ndoto ya Farao, asingekuwa waziri mkuu, yaani mtu wa pili kutoka kwa Farao. Na kama Yusufu asingekuwa waziri mkuu, asingeweza kuweza kuandaa kwa busara akiwa kiongozi, kuandaa chakula kwa ajili ya kuja kuokoa dunia nzima. Na kama Yusufu asingeweza kujiandaa kwa busara kutunza chakula kuja kuokoa dunia nzima, familia yake iliyokuwa inaishi kule Kanaani ingekufa kwa njaa. Na kama familia ya Yusufu ambayo ilikuwa kule Kanaani ingekufa kwa njaa, basi Masihi asingeweza kutoka katika familia hii ya Yakobo.
Na kama Masihi asingekuja, basi tungekuwa tumekufa katika swala zima la dhambi zetu na tungekuwa hatuna tumaini lolote hapa ulimwenguni. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mpango mzima wa ukombozi ambao anaofanya kupitia huyu Yusufu. Na baadaye pia katika ile Warumi sura 8 aya 28 inasema kwamba twajua kwamba Mungu anafanya kazi kwa mema kwa wale wote wanaompenda na kwa wale wote ambao wameitwa kulingana na kusudi lake. Mwenyezi Mungu ana mpango katika maisha yako, usikate tamaa. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.